Baba naomba nifundishe kusoma, chuo nagomba kila siku nipo nyuma.
Ewe mwanangu, kipi wataka?
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واشف مرضانا بالقرآن واغفر موتانا بالقرآن وزوجنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن برحمتك ya arhamar rahimin. Ikhwani fillah, tupo ndani ya halaka yetu ya tatu inayozungumza makharijul huruf. Makharijul huruf, tuko ndani ya neno makhraj. Baada ya kupita katika halaka yetu ya pili tulipozungumza neno nafas, manake ni pumzi, tukazungumza neno sauti, tukazungumza neno harfi. Sasa hivi tunaingia katika neno makhraj. Anatambia al-makhraj huwa al-mawdi'u alladhi yansha'u minhu al-harf, ni ile sehemu ambayo inaanza ile harfi kutoka. Anatambia Imam kwamba makharij al-huruf ina faida kubwa na ni katika mabhath ambayo mabhath muhimu katika ilmu tajwid, kwa sababu mwanadamu inampa mizani iliyokuwa ya ndani kabisa katika fani ya kujua ilmu tajwid, na hii inapatikana kwa wale wanachuoni waliokuwa mutqinin. Baada ya kufahamu kwamba makharijul huruf ndiyo sehemu ambayo inatoka harfi, tunapata kwamba makharijul huruf kwamba ziko 17, lakini wanawachuoni wamezigawa katika makhraji tano ambazo ni makhraj al-raisiyatul amma. Al-makhariju al-ammatu ar-raisiyya, tunapata al-jawf, tunapata al-halqu, tunapata al-lisan, tunapata ash-shafatan, alafu na ya tano al-khayshum. Makharij al-arabia yamegawika sehemu mbili. Ya kwanza kuna makharij asliya, alafu kuna makharij far'iyya. Makharij asliya akatambia kwamba ni harfu zinazotoka harfi 29 ambazo ni maarufu. Hizi makhariji yake anaambiwa ni makharij asliya. Ama makharij far'iyya ni makhraji ambayo huzalikana harfi, manake ni mzalikano unaopatikana wa harfi mbili. Harfi mbili hizi inataraddadi ndani yake kupatikana harfi moja, hiyo inaitwa makhraj al-far'iyya. Lakini tukiwa katika makhraj al-asliya, ambazo makhraj al-asliya ndio tunapata sehemu tano hizo, tunapata katika hewa ni jaufa, anasema kwamba ni hewa, ni halqiko, tunapata katika ulimi, alafu tunapata katika midomo miwili na tunapata katika tundu mbili za pua ambazo zinajulikana kwa jina la khayshum. Tukianza na makhraji ya kwanza, anatuambia kwamba ni makhraj asliya al-amma ar-raisiyya. Ya kwanza anatuambia al-jawf. Nini jawf? Al-jawf huwa khala'ul fami wal halqi. Anatuambia jawf kwamba ni mwanya unaopatikana katika mdomo au katika koo, na ndani yake hutoka harfi tatu. Harfi tatu hizi, kwanza inapatikana harfu maddi.
Zote ni tatu. Harfu maddi ni wao, ya na alif. Wao, ya, alif ni harfi ambazo zina makhraj mbili mbili. Wao ina makhraji mawili na ya ina makhraji mawili. Tunazungumzia katika makhraji ya wao inapokuwa maddia, tunazungumzia makhraji ya ya inapokuwa maddia, tofauti na ya aslia na ya inakuja na wao aslia. Wao aslia inatoka katika midomo miwili, ya aslia inatoka katika katikati ya ulimi na kakala juu. Lakini nazungumzia wao madia na tunazungumzia ya madia pamoja na alif. Alif maisha inakuwa ni madia, haiwezekani kwa vingine, kwa sababu alif inapatikana wakati wa kufanya nini? Wakati wa kuwa katikati ya neno au mwisho wa neno. Ama mwanzo wa neno haitwi alif, inaitwa hamza. Kwa hiyo tunasoma kwamba alif inakuwa ni harfu madia, alif inakuwa ni harfu madia. Ndipo nakutia alif baadhi ya wakati inatamkwa na alif baadhi ya wakati haitamkwi. Kwa hiyo tutaona katika halaka yetu ya nne itakapokuja wakati wake jinsi ya hurufu almaddia zinavyotoka. Baadaye tutakuja kuangalia na sifa zake. Fuata darsa yetu hii kwa utulivu ili tuweze kunufaika pamoja. Karibuni Maahadishifaa Islami katika qismu ya qiraat al-ashra. Waffaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.